Young Africans Sports Club wapo katika masikani mapya. Vijana wa Mashujaa tayari wameanza kuwasalimia Yanga, ikiwa ni fair play kwa vijana mapigo na mwendo kutoka kule Kigoma. Wamekuwa wapinzani wazuri, wamekuwa wakichuana sana kutafuta alama tatu. Kikosi cha Yanga 4-4-2. Sead Ramovic ameanza na washambuliaji wawili Clement Mzize na Prince Mpumelelo Dube. Kikosi cha Mashujaa chini ya Abdullah Mohamed Bares ameanza na mfumo wa wachezaji wa 4-3-3. Washambuliaji watatu ni Mgandila Shabani Hassan. Mpambano huu ni mkaguzi msaidizi wa polisi. Kabumbu imeshaanza. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, ulimwengu wote wa soka Afrika Mashariki kwa upekee kabisa. Ni mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, NBC Premier League. Yanga mabingwa watetezi dhidi ya wazee wa mpigo na mwendo Mashujaa FC kutoka kule Kigoma. Mimi ni Baraka Mpenja Mwamba Umalila. Ushanza haraka yao, anaikata ndani kule, bado Mzize amepaisha. Nafasi ya kwanza Yanga wanatengeneza. Clement Mzize alikata Pacome Zouzoua, Mzize amepaisha. Wataweza kufika na kutaka kwenda, wamepoteza. Falme Stephane Aziz Ki anaweka sweet pass kumtafuta Pacome Zouzoua, weka Dube! Mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube. Welcome to KMC Stadium, Dar es Salaam. Mwenge inafurahi, KMC inafurahi, wananchi wanafurahi. Ni mwana mfalme Yazizu wa Ivory Coast. Pacome Zouzoua alizaliwa kuburudisha, anamwekea mwana mfalme, anachinja na upanga, kisu kile cha Buchan. Tazama golikipa Patrick Mtala amepotea maboya, haelewa afanye nini. Yanga ndani ya KMC Stadium Dar es Salaam, mechi ya kwanza uwanja mpya nyumbani. Anagusa, wanaachia, wanakwenda kwa Mashujaa, inaminwa ndani sasa kule, nafasi nyingine tena, oh! Ni off target. Chuki Abuya. Kama ulikuwa unajiuliza gusa achia twende kwa German machine ipi? Ndio hii hapa sasa. Young Africans Sports Club. Tazama alivyogusa akaachia akaenda kwa Stephane Aziz Ki. Pacome Zouzoua Yao Kouassi. Ukimuona tu matege yako unajua yule Yao Kouassi. Weka pasi moja matata kwa kweli kumtafuta Pacome Zouzoua. Anaiweka ndani kule. Bado ni akaita. Ni Prince Dube again. Gusa, achia, twende kwao. Wanapush kwa nguvu sana Yanga hapa. Wanachinja kibabe mno. Ni Prince Dube kama alifungwa, amefunguliwa ndani ya KMC Stadium Dar es Salaam. Alex Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji Young Africans, anafurahi. Gusa, achia, twende kwao. Pacome kagusa, kaachia, akaenda kwao. Mzize akaasisti nzuri sana kwa Prince Mpumelelo Dube, anagonga kichwa cha kubembeleza kama kumbembeleza mtoto alale. Lala baby, lala mwanangu, lala mama lala. Dube maombi amefanya kazi, amefunguliwa. Kama alifungwa kamba, basi zilikuwa ni kamba za katani, sio minyororo. David Richard Ulomi penyeza pasi nzuri, nafasi kwa Mashujaa, wameokoa wananchi kwenye presha kubwa Yanga. Dr. Khalid Aucho, nafasi ya dhahabu wamepoteza wazee wa mapigo na mwendo. Uroma alipiga pasi moja ya kijeshi, kapigwa kwata moja, mguu upande, sogea mbele, twende. Job akamwambia mbele sitembei, wakazuia, manake ingefunga ingekuwa mbele tembea, wop wop wop, mambo angekuwa yameharibika. Ame Ibrahim Balama, Mapinduzi amepoteza. Stephane Aziz Ki, Dube anaitafuta nafasi ya kufunga bao lingine. Prince Dube, mama we, pengine angeandikisha hat-trick ya kwanza msimu wa ligi kuu ya NBC. Dube alificha nyeupe, nyeupe ikafichwa, haionekani.
Dube akascrew mpira ule, yuko uwanjani na huyu ni mwanasheria wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Jaribu kuweka ndani kule, chuma imekaa, mapigo na mwendo, mwendo umeenda kambani. Bonge la bao linafungwa na Mashujaa. Mashujaa ni mashujaa kweli, hao huko nje wanapiga mwendo wa kijeshi sasa kushangilia. Anaruhusu bao Khomeini Abubakar, bonge la shuti linapigwa chini chini, iliwekwa kwenye nafasi ni David Ulomi yule
Goli kwa Mashujaa
akaiweka katika nafasi. David Richard Ulomi ametandika mkwaju wa chini kwelikweli, unamkuta Khomeini Abubakar angefanya nini zaidi ya kuona mpira ukienda kugusa nyavu. Kibana weka cross ndani kule, Balama amechezewa fao. Wakati huo dakika 45 zimekamilika, uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam, masikani mapya ya Yanga. Prince Mpumelelo Dube akifunga kamba mbili katika mchezo huu.
kimemalizika.
Kamba alizofungwa zinafunguliwa na anapiga kamba katika dimba hili. Saadi Mrope anaanzisha kandanda, aliyekanyaga gozi la ng'ombe ni Balama Elia Mapinduzi. Nyeupe sasa iko kwa wenye jezi nyeupe Mashujaa. Abdul Malik, Adam Zakaria wanajaribu sasa kwenda gusa, achia twende kwa Mzize. Mzize anaificha Pacome Zouzoua. Ni kona. Gusa achia twende kwao. Smiling killer Prince Mpumelelo Dube anamwekea Pacome Zouzoua. Game iko on. Inaokwa pembeni ile. Kibwana anaweka cross ndani, Dube! Aliyefungwa miguu, aliyefungwa miguu. Prince Dube anafunga hat-trick ya kwanza ya NBC Premier League. Watu watafunga na kumwombea. Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Kibwana kaachia mali. Prince Mpumelelo Dube, top top striker, anafunga hat-trick ya kwanza katika NBC Premier League. Kumganga Ali Shabani Kamwe anajiita mwenyekiti wa wasemaji Afrika, ofisa habari akiwa na Alwatan Abdulaziz. Idrisa Mohamed Komen! Idrisa Mohamed Komen anajilaumu kweli kweli, haelewi nini kimempata Khomeini Abubakar. Shuti kali linafungwa ama linachongwa na Idrisa Mohamed Stambuli, mbali kabisa. Khomeini ni kama alikuwa amelala hivi. Idrisa Mohamed Stambuli, Khomeini mpira umepita pale pale alipo. What a strike kutoka kwa Idris. Khomeini akataka kuuchota mpira kama anachota maji kwenye ndoo, mali imekaa kambani. Wacha tuone hii, tukiweka ndani katika nafasi ile, Dube anamwekea Stephane Aziz Ki, Master Key. Stephane Aziz Ki, mfungaji bora wa ligi kuu NBC msimu uliopita, magoli 21. Pacome Zouzoua, Zizou Ivory Coast. Pacome anakata pass, weka ndani kule. Oh! Hehe. Patrick Evans Muntali nahodha alikania post, akaona kabisa hapa naenda kuchinjwa, kakaa pale pale karibu na mwamba. Pacome Zouzoua aligawa sweet pass, Kibwana kwa mguu wake wa kulia yao anawekea sasa Shuki Abuya, Stephane Aziz Ki, Master Key! Ha! Ni kona. Alichukua mali ile. What happened? Look at that. Aziz Ki anamwekea sasa Prince Mpumelelo Dube. Wenzake anasema ungeweka cross bwana Dube. Aliona nafasi kiduchu hivi Prince Mpumelelo Dube bila shaka angemwekea Stephane Aziz Ki, labda angekuwa na nafasi nzuri ya kufunga. Ame Ibrahim amekwenda kucheza. Mchezo umemalizika, alama tatu zikishakiwa ziko kwa Yanga. Yanga amechukua alama zote tatu, Mashujaa wanapoteza alama zote tatu licha ya ushindani mzuri waliouonyesha katika mchezo huu. Prince Mpumelelo Dube leo anaondoka na mpira wake akifunga hat-trick, mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick katika ligi kuu ya NBC msimu huu 2024-25. Mechi imemalizika NBC Premier League. Prince Mpumelelo Dube hat-trick ya kwanza katika NBC Premier League msimu huu. Yanga 3 Mashujaa 2 ni full time. Bye bye. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi.